Okay. Sisi ni watumishi wa Mungu. Leo tumeisoma barua yetu kama baraza kumwomba rais wetu kama mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan aliingilie jambo hili ambalo tumeona linawaumiza Watanzania wengi, especially hawa ambao wamekuwa ni watu wanaosali kwenye makanisa haya. Hawa ambao wanasali kwenye haya makanisa ni Watanzania. Inawezekana kabisa, na tumesoma kwenye barua yetu kwamba hawa watu kufungiwa inawezekana kabisa serikali ikawa ina uhalali wa kufunga makanisa haya, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba wanaoumia ni wengine, wale ambao walikuwa wanaamini kwamba Mungu wao anawajibu maombi yao katika maeneo hayo. Na kwa ukweli, kama ni kosa hawajakosea waumini, kama ni kosa amekosea kiongozi wa kanisa, sio waumini, basi tungetamani kanisa lisifungwe kwa sababu ya hawa waumini walio wengi wanaoabudu pale. Juzi tumeona kuna watu wamevamiwa pale na vyombo vya ulinzi na usalama, wamepigwa, wameumizwa. Hili jambo si zuri, na ndio maana tumemwomba rais wetu, mama yetu, kwa huruma alionayo na kwa moyo wake wa upendo ambao Watanzania wengi tunauona, tunamuomba sana mama yetu aliingilie jambo hili na aweze kutusaidia. Tunaamini ya kwamba mama ana uwezo mkubwa sana wa kuwahurumia watoto wake hawa na akawapa ruhusa waendelee kuabudu kwenye maeneo yao. Kweli kama kanisa lile limefungwa kwa sababu ya makosa ya Askofu Gwajima, ninatamani sana serikali ishughulike na Askofu Gwajima. Lile kanisa la Ufufuo na Uzima lina wachungaji wengi, sio Gwajima peke yake, linao wachungaji wengi. Kwa hiyo ingewezekana serikali ishughulike na askofu, lakini waruhusu wachungaji wengine waendelee kuhudumu kwenye makanisa yale. Na lile kanisa lina matawi mengi. Sasa kulifungia kanisa lenye matawi zaidi ya 1000 nchini, wanaumia watu walioko Tandahimba, wanaumia watu walioko Mwanza, kwa kosa la mtu yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo tuiombe serikali yetu, lile kanisa la Askofu Gwajima lina maaskofu wengi, lina wachungaji wengi. Kama Askofu Gwajima amefanya kosa ambalo serikali imenote kwamba kwa maelezo yake, kwa ufafanuzi wake, kwa majibizano yake na viongozi ni makosa, basi tuwaombe serikali washughulikie mtu na waache wale Watanzania walio wengi waendelee kuabudu kwenye eneo lao. Na tuna imani serikali yetu inajua kwamba kanisa sio mali ya mtu, kwa sababu mtu hawezi kusajili kanisa. Kanisa ni mali ya bodi ya wadhamini, na lile kanisa lina wachungaji wengi. Ondoeni mtu mmoja, mshughulikieni huyo, na lile kanisa lipewe maaskofu wengine waendelee kuliendeleza. Kwa hiyo niombe serikali yetu, niombe vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, nimuombe rais wetu, anayo mamlaka ya kulizima jambo hili kwa kuwaruhusu watoto wake wale waendelee kumwabudu Mungu katika maeneo yao. Tunaposema kwamba kama Askofu Gwajima anakosa, ishughulike na mwenye kosa, na wale ambao hawana makosa waendelee kuabudu kwenye maeneo yale. Ni kwa sababu nimesema hata mwanzo kwamba kama kosa lipo, na serikali haiwezi kufanya kitu kwa kukurupuka. Serikali inafanya kitu ikijiridhisha kwamba hapa kuna kosa, na tuna imani serikali yetu kufunga haya makanisa, tunajua kwamba imenoti kuna kosa. Ni kweli kosa linaweza kuwepo, lakini kosa ambalo litapatikana kwenye kufungia ile kanisa sio kosa la waumini, sio kosa la Watanzania wale ambao sasa hivi tunaona wanaumia, wanapigwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Tunajua kwamba serikali yetu haina dini, lakini Watanzania wana dini. Kwa hiyo serikali isitumie mlango huo wa kwamba haina dini iendelee kuwaadhibu hawa ambao wana dini. Tuwaombe sana serikali yetu sikivu, serikali yetu inajua namna ya kuwalea watu wake wa Tanzania. Tuwaombe kwa kweli, serikali inayo mamlaka ya kuwaruhusu watu wale waendelee kuabudu pale, na kama narudia tena, kama Askofu Gwajima anakosa, tunaomba vyombo vyetu vishughulike na mwenye kosa na kanisa liendelee kuoperate. Ushauri wangu mimi kwa Askofu Gwajima, naweza kusema kwamba yeye ni askofu, ni mtumishi wa Mungu ambaye Tanzania inamwamini, Watanzania wengi wanamwamini, ni washirika wake. Alichokifanya inawezekana akawa hakujua kwamba anafanya makosa, na kama alikuwa anajua kama amefanya makosa, basi amewaponza wengi. Tumuombe tu pia kwamba katika jambo hili ambalo limetokea, na yeye pia ajifunze kama Askofu Gwajima kwamba kuna baadhi ya vitu ni vya kusema madhabahuni na kuna baadhi ya vitu sio vya kusema madhabahuni ili kulinusuru kanisa.